Wanaiga. Ni kuonyesha namba hizi zikiwa zinatamba Tanzania katika makampuni ya simu. Tulikuwa tunaifahamu kama kampuni ya Celtel na baadaye ikabadilishwa ikaitwa Zain. Nembo ambayo wamekuwa wakiitumia, nembo ya Zain, nenda ukaichunguze vizuri, kuna alama iko hapo, ukiangalia kwa haraka hutaelewa vizuri, ni kama 9 iliyogeuka. Namba yake iangalie vizuri, ukitazama imegeuka sasa, imekuwa ni namba 6, lakini 6 utaikuta ina alama 3 kwenye mzunguko wake, yani 666. Kwa hiyo moja kwa moja unakuta kwamba makampuni yote wanayamiliki wao. Unasema sasa imekuwa Airtel. Je, kuna badiliko lolote? Ni wale wale tu. Sikia, najua utaniuliza vipi juu hata makampuni mengine kama Voda? Hujui. Sasa hivi washabadilisha tena. Wamebadilisha nembo yao na sasa wanatumia namba 6 kwenye nembo yao. Kaitafute vizuri tu, wanatumia namba 6. Namba 6 ndiyo ambayo wanaitumia kwa sasa. Namba 6 ndiyo ambayo wanaitumia kwa sasa. Sikiliza, si kwamba wanakosea, wanaelewa kile ambacho wanakifanya. Na si hivyo tu, lakini hata si kubadilisha tu ile namba, hata rangi. Sasa hivi wanatumia rangi nyekundu. Sasa kusema sana habari zake. Sikiliza, popote kampuni zote utakazoenda ni wale wale, huwezi kukwepa. Najua wengine wanasema sasa mchungaji unasema hivyo, mbona na wewe pia unazitumia hizo hizo? Sikiliza, huwezi kukwepa. Hata mimi nina Airtel, nina Tigo, na mimi pia nina Zantel, na mimi pia nina Voda, ninazo zote kabisa. Lakini sikia, kwa nini sasa tunazitumia na tunajua kabisa ni za kwao? Umesahau Yesu alipokuwa anaondoka duniani alisema nini? Alisema, Baba, siombi uwatoe hapa, bali uwalinde na yule mwovu.
Hallelujah.
Kwa hiyo tuna ushindi mkubwa wa damu ya Yesu.
Amen.
Kama utakuwa mwoga utachanganyikiwa. Kumbuka sisi hapa sio watu wa hapa, wenyeji wetu uko mbinguni. Sisi hapa ni wapitaji tu. Hebu nikuulize, ukiwa Marekani, huwataka wa Marekani, unakataa kutumia magari yao na barabara zao, basi uondoke Marekani basi. Hapa sio kwetu. Hili ni eneo ambalo linamilikiwa na Lucifer. Unasema kuna ushahidi gani? Sikiliza. Yesu wakati anaondoka alisema, naenda zangu, lakini yuaja mkuu wa ulimwengu huu, hanidai kitu. Yesu amethibitisha kwamba ulimwengu huu una bosi wake, anaitwa Lucifer, lakini kwa Yesu hafui dafu.
Hallelujah.
Ndiyo maana bado wafuasi wa Kristo tunatembea katika ulimwengu wa Lucifer kwa ushindi mkubwa, tena tukaitwa sisi ni nuru ya ulimwengu.
Amen.
Wakati shetani akisambaza giza, tunaweka nuru.
Hallelujah.
Kwa hiyo usiogope kwa ishara zao na nembo zao, tunao mshindi mkubwa ndani ya damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Ndiyo maana katika wiki zote tatu ninawapigia kelele wale ambao bado hawajampokea Yesu. Sikia, kama hujampokea Yesu una hasara. Mpokee Yesu ili ulindwe na damu ya Yesu.